Shirika la huduma ya misitu nchini KFS limezindua na kutia saini makubaliano ya kusimamia misitu na vyama kadhaa vya jumuiya ya misitu katika kaunti ya Meru kwenye juhudi za kuhifadhi mali asili katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, naibu mhifadhi mkuu wa misitu Beatrice Mbula amesema ni muhimu sana kushirikisha jamii katika usimamizi wa misitu, manake wao ndio wanufaika wa kimsingi na ni kupitia kwao pekee ndipo uhifadhi unaweza kufanya kazi. Mkataba huo utaruhusu jamii zinazozunguka msitu huo kulima msituni huku wakipanda na kutunza miti. Afisa mkuu wa mipango na ushirikiano wa uhifadhi wa wanyamapori wa Lewa John Kinoti amewataka Wakenya kushiriki katika upandaji miti.
Ambayo inaendelea na tumekuwa tukijicommit, tunasema ya kwamba wa partners wale wanasaulika sana, Bwana Daka, ni hawa watu ambao wanaitwa fourth estate, wakuwa wakisaidiwa ili waweze kucover mambo mazuri ambayo inatendwa na wananchi huku chini.
Hata sisi kama Forest Service na serikali inajua kwamba management tukifanya pamoja na wananchi ni rahisi kabisa. Kama wakati hatukuwa na rangers, ni nani alikuwa anatusaidia mambo ya protection? Si ni community? Manake tuko pamoja. Mambo ya moto, mambo ya upanzi wa miti, hakuna chochote tumeweza kufanya bila community. Kwa hivyo hiyo serikali ina appreciate na ina acknowledge kwamba community participation ni kitu ya maana sana na itaendelea.
Ibada ya wafu ya watu 61 waliofariki kwenye janga la mafuriko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru ilifanyika Alhamisi, huku operesheni ya kutafuta mili zaidi ikiendelea. Naibu Rais Rigathi Gachagua akiandamana na mawaziri